Anajituma. Unasikia? Wacha tu kwanza niongee, nataka kujibu yenye Ken amesema. Wacha tu nijibu yenye Ken amesema. Wacha nijibu. Ken ni ndugu yetu, nani not Ken, Okanga. Okanga ni ndugu yangu. Na mimi nafurahia na bidii yenye ako nayo. Hicho kiwango chenye Okanga amefika, sijaona mwenye amefika hapo. Kwa hivyo hata kama Okanga alipeleka nini kwa matanga ya baba Raila, at least yeye alijitolea. Unaona? Na mimi napendezwa na vile Okanga anaenda mbele. Na hata mimi, unaona? Hata mimi natamani nifike kiwango cha Okanga. So kwa hivyo mimi nasema Okanga apatiwe tu heshima yake. Apewe tu heshima yake. Sasa nataka nirudi kwa mada. Nataka niseme hivi. Sifuna ana waste ODM. Na ana waste ODM kwa njia gani? Maana Sifuna yeye alikuwa na ile nafasi nzuri sana. Hii kiti ya Kariobangi, Kariobangi ni bedroom ya baba yenye DCP haingechukua. Kumaanisha Sifuna yeye ni project ya Gachagua. Anatumika na Gachagua. Na ndio kwa maana mimi nasema group ya Sifuna kina Caleb Amisi, hawa ni watu ambaye wamekuja kubomoa ODM. ODM hatutaruhusu tukue na mamol ndani ya ODM. Tunawajua, si hata babu anajulikana. So mimi sitaruhusu ati sisi mamoli wakuwe ndani ya ODM. Unasikia? Mamoli wakuwe ndani ya ODM. Na mimi nataka niambie Winnie Odinga. Winnie Odinga walikuwa wanakudanganya uingie kwa hii group wa kuchafulie jina. Tafadhali Winnie Odinga, uko na maono, uko na future ya kukuja kuwa kiongozi mkubwa sana. Na unajua hata Winnie Odinga sahii akisema anataka kusimama gavana Nairobi, unajua anashinda. Kwa sababu Winnie Odinga ako na sura ya Mkenya. Winnie Odinga hana uchafu, hana madoadoa yoyote. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie Winnie Odinga, shikana na kina Gladys Wanga. Gladys Wanga kama amedeliver Kasipul, amenyorosha Aroko. Kwa hivyo Gladys Wanga, hata Gladys Wanga ndo alikuwa anatembea akikampenia hao wengine. Sifuna kazi yake ako kwa radio, ako kwa TV, ako kwa kusema Ruto anajenga affordable house na anasema piga mguu na watapanda aje kwa nyumba. Hiyo sio kusaidia party Sifuna. Sifuna ni mkora na Sifuna ndo wenye wanataka kuua hii party ya ODM. Anataka kuua party ya ODM. Mimi namwambia Sifuna, mimi ni Mluya anatoka Busia, lakini nakupinga kwa sababu ile njia yenye unaenda unataka kuharibu party ya Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga amepigania hii party, ameipigania, amesafa. Ndio hii party ifike kama hapa hivi, ikuwe iko na miaka 20. Haijakuwa rahisi. Amepay the price, amelipa gharama. So sisi hatutakubali tuone Sifuna ye anatumika na Gachagua kuja kuua ODM. Hiyo hatuwezi kubali. Kariobangi hapa tulikuwa tuchukue. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Lingine nataka niseme. Wamesema ati Moses Kuria na chama chake cha kazi ndio imefanya wamepoteza pale mbele. Wacha niwaambie, Moses Kuria hakuna mali anahusika. Kama umeshindwa kubali umeshindwa. Tuache excuses. Gachagua alitoka kwake, alikuwa anaishi Mbera, akiuza mpaka Mogoka, akitembea nyumba za washosho. Gachagua amezunguka kwa barabara tukimuona akikunywa chai pale yenye unaona Gachagua. Kwa hivyo we mwenyewe uvivu wako na Ruto one term, mara Kasongo, mara sijui mwizi, hiyo ndio imekuangusha. Na mimi nasema watu wa opposition, kama mnajiekelea kwa Gachagua, my dear friend, Ruto anaenda kuwafagia kama barabara ya Kanjo, anaenda kuwafagia mapema sana. Lazima mrudi kwa drawing board, mjiulize mliangukia wapi, mvua iliwapigia wapi, nyumba iling'okea nyasi wapi. Maana ajenda hamuna. Ajenda ni Ruto, Kasongo, one term, mwizi, muuaji. Hiyo si ajenda yenye Mkenya anataka. Hiyo si ajenda. That's why unakuja unapata huyu wa Malava. Kwa nini alishinda? Ye alienda kwa wamama. Panyako alikuwa kwa vijana. Huyu akaenda kwa wamama, alikuwa anawanunulia mpaka mikate na soda. Anawaongelesha wamama, ndo wanapiga kura na wamemsaidia, ameingia. Kwa hivyo mi sioni mahali utakuja useme atujue ati Panyako ameibiwa. Panyako mwenyewe alikuwa analia kama mwanamke. Unalia nini? Kiongozi ni kujituma na kiongozi ni kukubali matope na uchafu. Kwa hivyo Panyako yeye ni mtu hata Malala alikuwa ashamdefeat kitambo. Na Malala bado amekuja amemdefeat. Malala alisema natembea nitakuvua nguo. Si amemvua. Thank you.